Basi sawa, twende taratibu tu, naamini utaelewana na utazipokea taarifa hizi zote ukiwa tayari umekwisha kusubscribe popote pale ambako upo. Hii ni Dream Online TV, mimi naitwa Kevin Novat. Labda tu nipite na maoni baadhi ya wadau ama nitambue uwepo wao kabla sijaanza chochote, ili pia kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira sawa. Nitambue uwepo wa Mo Love The Boy, mwingine anaitwa France Kigodi, lakini pia nitambue uwepo wa Lina James, mmoja kati ya wadau wetu wa karibu sana, lakini pia John Liatu pamoja na Maombi William, lakini pia natambua uwepo wa karibu sana wa Faida Kema, mmoja ya wadau ambao wanaacha maoni yao, lakini Jimmy Crowd, Anna Daudi, mmoja pia wa wadau ambao wanatufuatilia kwa karibu zaidi, Amedeus Malisa pamoja na Msafiri Msekwa, lakini pia James Lukumai pamoja na Musa Kiangio, mmoja wa wadau ambao nakubaliana na kila ambacho mmekuwa mkikifanya kama juhudi pia kuweza kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia watu wengi zaidi. Kwa kuendelea kulisapoti hilo, basi hakikisha kwamba una subscribe. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo ameshindwa kuzuia hisia zake kwa beki mkongwe wa timu hiyo Pascal Serge Wawa, Maseji Pascal Wawa, kwa kutokana na kiwango chake pia ambacho alifanikiwa kuweza kukionyesha katika msimu wa 19 na 20. Pascal Serge Wawa ni mmoja ya wachezaji ambao kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa kwenye wakati mzuri sana, hasa kipindi ambacho Simba ilikuwa bado haijasajili mabeki wengine katika eneo hilo. Alikuwa anatumika kama mhimili wa ulinzi wa eneo la katikati. Wawa anayecheza beki ya kati ameichezea Simba misimu miwili ambayo timu hiyo pia imetoa ubingwa mfululizo akiwa kwenye kiwango kizuri, ingawa anaonekana kuwa miongoni mwa wachezaji wa kongwe kwenye soka. Lakini Mohamed Dewji alimwagia sifa Wawa kwa kusema kuwa ubora wake uwanjani unatokana na nidhamu na juhudi kubwa anazozionyesha bila kujali nafasi yake aliyodai kuwa ni nafasi yenye lawama kubwa kwenye soka, na kwa kiasi kikubwa hilo linafahamika na yeyote anayelifahamu soka atajua kabisa eneo la katikati, mabeki wa katikati, central defenders, ni eneo la lawama sana, na hilo tunalifahamu sote kwa pamoja. Sifa hizo pia zilitokana baada ya mchezaji huyo pia raia wa Ivory Coast kufanya mahojiano na kituo kimoja cha televisheni ambacho akihojiwa pia kuhusu soka lake nchini Tanzania. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Mo Dewji ameandika hivi: Pascal Serge Wawa, juhudi na nidhamu vimeendelea kukufanya kuwa bora kadiri muda unavyoenda. Nafasi ya beki huambatana na lawama nyingi kuliko pongezi, lakini haijawahi kukusumbua wala kukupotezea umakini uwanjani. Nathamini mchango wako na nina imani pia utaendelea kuwa sehemu muhimu ya Simba kuweza kufikia malengo yetu msimu ujao. Good interview Pascal Serge Wawa, mahojiano mazuri. Hayo ni maneno anayoandika bosi Mohamed Dewji ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, na hii pia anaifanya ikiwa ni moja pia ya vitu ambavyo nadhani pia vitaendelea kutengeneza wigo mpana, mazingira mazuri pia ya mchezaji kuendelea kujituma, na of course inaendelea kumwongezea kitu. Wawa ni miongoni pia mwa wachezaji ambao mikataba yao imemalizika, lakini uongozi wa Simba una mpango wa kuweza kumwongezea mkataba mpya, na hivyo huenda pia tukatangaziwa rasmi kama wanavyoshuhudia kina Ndemla Dilunga wakiweza kuongezewa mkataba katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yote kwa yote, nadhani ilikuwa na wakati mzuri sana pia wa kuona hichi ambacho Mohamed ameweza kukieleza juu ya mchezaji Pascal Serge Wawa. Wewe wao unamuona ama unamtazama tazamaje? Pia unaweza ukatueleza pia kwenye comments hapo, tukashare pia experience. Kila mtu anamuona kwa namna yake, mchango wake kwa Simba unauonaje? Ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa kwenye mapigano makubwa na kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana kuona jinsi na namna ambavyo uwezekano wake unaendelea kumweka katika ramani nzuri zaidi ya kile ambacho kimechukua nafasi. Mohamed Dewji anatokea kuiandika haya ikiwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vinaendelea kuongeza thamani, lakini pia mchezaji kufikiria zaidi kuhusiana na namna ambavyo anathaminiwa hasa na mtu ambaye ni wa ngazi ya juu sana kwenye club, na hivyo mara zote pia nadhani tena kumtengenezea ule wigo, lakini pia mazingira mazuri ya kuona jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo yanaweza kwenda na kufikiwa kunako mustakabali mzima wa namna na jinsi ambavyo inawezekana hali halisi ya kile kinachochukua nafasi kwa mtu kama Pascal Serge Wawa Sultan ambaye amekuwa kwenye consistency na uwezo mkubwa, licha kwamba kweli umri umeonekana kuwa unaanza kumtupa ama kumpa mkono kwa heri, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao ameendelea kuwa mtulivu kwa kipindi cha siku za hivi karibuni, na hivyo pia kuweza kuonesha namna na jinsi ambavyo yeye mwenyewe pia kwa kiasi kikubwa anaendelea kupambana kila uchwao kuweza kuonesha kiwango kikubwa, kuendelea kujiimarisha, lakini pia huku akifahamu fika kwamba kila ambacho anatakiwa kuweza kukifanya ni kwa manufaa makubwa ya klabu yake na manufaa makubwa pia ya kile ambacho yeye binafsi anakipambania kwacho kila uchwao. Na kuangalia hayo pia unaweza ukashuhudia kati ya vitu ambavyo vimekuwa na mustakabali mkubwa zaidi ni pamoja na kuangalia uwezekano wa baadhi pia wachezaji ambao wamesajiliwa katika nafasi hiyo ama kwenye timu hiyo na ambao pia pata nafasi katika eneo la ulinzi wa kati. Yuko Ibrahimu Mohamed Ame ambaye pia ameweza kusajiliwa, yuko Joash Onyango ambao hawa wanakamilisha ingizo jipya la ma central defender wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo pia kufanya kama kocha ataamua basi anaweza akamwanzisha Pascal Serge Wawa pamoja na Joash Onyango, akaamua kumwanzisha Joash Onyango pamoja na Ibrahim Mohamed ambaye anatokea Coastal Union na tayari Simba ameshakwisha kumalizana naye kwa kandarasi ya miaka miwili na ambako atakuwepo hapo kuweza kuitumikia klabu hiyo. Haya ni mambo ambayo nadhani yoyote anaweza kuyajadili na kuyafikiria jinsi na namna ambavyo mtu kama Pascal Serge Wawa ambao hazungumzwi sana kwa namna ambavyo amekuwa, kwa sababu nafasi aliyopo pia haimpi sana hiyo mileage ya kuzungumzwa kama ambavyo nafasi zingine za viungo pamoja na washambuliaji zimeweza kuwa kwa siku za hivi karibuni. Yote kwa yote, nadhani ni moja ya mambo ambayo kwa kiasi kikubwa inabidi kuweza kuyatazama, lakini Wawa ni moja ya wachezaji muhimu, nguzo muhimu, lakini pia unaweza ukatazama passing yake na namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba tangu kuweza kujiunga nayo. Ikumbukwe awali kabisa wakati akiwa Tanzania alikuwa anacheza pale Azam, na mara baada hapo alirudi kwenye timu moja nje ya Tanzania. Mara baada hapo Simba wakaamua kumrejesha na amekuwa na misimu miwili mitamu mizuri na ya maana sana, na zipo taarifa kwamba huenda akaongezewa wakati mwingine tena kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pascal Serge Wawa, Ivory Coast, mmoja wa wachezaji ambao hapewi sana sifa nyingi, na hivyo huenda mambo yakawa yanaendelea kutazamwa na kuona namna na jinsi ambavyo baadhi ya mambo pia yameweza kuwa na mustakabali mkubwa. Kuna baadhi ya kasumba pia ilishawahi kuibuka kwamba eneo la mabeki wa Simba limechezwa na wachezaji ambao umri wao umekwenda, na hivyo ndio maana limekosa umakini kwa siku za hivi karibuni michezo iliyopita, na hivyo kusababisha hata uwezekano pia ambao unaendelea kuchezwa, karata ambayo imechezwa pia kuweza kuchangishwa na kuona jinsi na namna ambavyo replacement na kuweza kumpata pia mtu ambaye ni sahihi katika nafasi hiyo, na nadhani amepatikana kuja kusaidizana, na hivyo atakuwa na wakati mzuri pia kuweza kushare na kuweza kuweka bayana pia baadhi ya mambo. Yote kwa yote, nadhani pia masuala mbalimbali, taarifa mbalimbali ambazo zina kuchukua nafasi kuhusiana na hili tutaendelea kujuza kama Pascal Serge Wawa ataongezewa mkataba ama mambo yatakuwa tofauti na hapo, lakini zipo taarifa zote za wazi kwamba ataongezewa mkataba kuendelea kuitumikia klabu hiyo kwa msimu mwingine, kwa sababu ameshafanikiwa kutumikia misimu miwili kwa kiwango kizuri pia, na nadhani pia utakuwa ni moja ya watu ambao utakuwa umeshuhudia hili tangu kuangalia na kutazama jinsi na namna ambavyo mtu kama Wawa ameendelea kuwepo kwenye ubora wake ule ule, licha ya kwamba kumekuwa na mapungufu kadhaa ya hapa na pale, lakini ni sehemu tu ya uchezaji na tunafahamu wote kwa pamoja. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikuambie kongole na endelea kuwa katika mazingira hayo hayo ili kuendelea kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania tunapitia na kuweza kuangalia baadhi Ya matukio ambayo yanakuwepo na tunakujuza moja kwa moja pia, lakini tumejikita hapa nyumbani Tanzania kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawia kabisa. Kumbukwe ratiba ya VPL imeshakwisha kutangazwa na Septemba 6 ratiba inaanza rasmi, na hivyo katika ratiba hiyo pia Simba ambaye alikuwa anazungumzia hapa kuhusiana na Pascal Serge Wawa ni kwamba anaanza na Ihefu ambayo ni ingizo jipya kunako ligi kuu Tanzania bara, ambako pia kwa kiasi kikubwa na mchezo wote atachezwa pale Sokoine, Ihefu atakuwa nyumbani. Je, wataanzaanzaje ligi? Lakini kabla ya hapo ikumbuke Simba na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Namungo ambao unapigwa kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid tarehe 30 instead of 29 ambayo ilikuwa imetajwa awali, na hivyo ni marekebisho tu ya baadhi ya mambo na jinsi ambavyo baadhi ya taratibu zinaweza kwenda na mambo mengine yakakaa vizuri zaidi. Popote pale ulipo, hakikisha unawakaribisha wengine pia, nikwambie assalamu alaikum, lakini kuwa na mazingira mazuri pia kuyaacha maoni yako hapo. Niko tayari kuweza kuyapitia na kujua jinsi na namna ambavyo mchango wako umelenga kwenye nini na unazungumziaje pia kuhusiana na taarifa hii hapa.